Kathibitisha ukubwa wake. Na kabla kwa Messi, tuanzie ile taarifa ya kwanza. Kwa nini bendera ya timu ya taifa ya Saudia haiwekwi chini kama bendera nyingine zote?
Bwana, watu wengi nahisi wasichokijua, Saudi Arabia bendera yao pale imeandikwa ndio Uislamu ulipo pale kwenye bendera, yani tafsiri ya kilichoandikwa pale kwenye bendera yao. Bendera ya Saudi Arabia imeandikwa la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah, hapana pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ndio mtume. Sasa neno hilo huwezi kuliweka chini kwa sababu Uislamu ulivyo, ile ndo yani, si nikwambiaje, ule ndo ufunguo. Yani leo hii hata wewe ukitaka kutoka huko wa upande wetu hauwezi kuwa kama sisi mpaka ulitamke ile neno, ukiri kwanza kwamba hakuna Mungu anapaswa kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Sasa Saudi Arabia kile ndo kilichoandikwa kwenye bendera, hawezi kukubalia uweke chini, maana ukiiweka chini ile she sasa ndo maana yake wewe ni miongoni mwa watu ambao Uislamu unaudogodesha, unauweka chini.
Ndio.
Kuna wa Saudi Arabia waliwasilisha maombi kwamba tunaomba kwenye mechi zetu bendera yetu isiwekwe chini, kwa sababu ndio maana unaona hata FIFA walitengeneza balance, hata mpinzani aliocheza na Saudia ibidi naye bendera yake Kwa sababu sasa opponent wako tumeweka juu, tusije tukaleta vita za kidini kwenye mpira kwamba huo Uislamu amenini na hivi, hapana.
Isiwekwe chini.
Lakini kiuhalisia kilichoandikwa kwenye bendera ya nchi ya Saudi Arabia ndicho hicho, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Saudia, kazaliwa mji mmoja unaitwa Maka, akaenda kufia Madina. Mji mwingine nao huo uko Maka, sehemu inaitwa Madina. Na hata wao unasikia watu wa Saudi Arabia, hao watu unawasikia wanaenda Maka nini, wanaenda kuhiji, wanakwenda Maka, wanakwenda Madina.
Uko kwa Saudia.
Yani alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Maka, ni Madina.
Alikofia Madina.
Ameishi sana Maka, baadaye miaka yake ya mwishoni akaenda kuishi Madina. Lakini sasa yote hayo tunayoyataja humu ni Saudia. Kwa hivyo huwezi bendera yao akakubalia uilaze chini. Na uzuri hawajapata ugumu. Saudi Arabia unajua na Marekani zinaiva. Yule Crown Prince wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman na Trump zinaiva. Na ndio maana hata kuna wakati aliwahi alikuwa ikulu ya Marekani Mohammed bin Salman. Marekani wanamuelewa sana. Sasa Marekani ni miongoni mwa mataifa ambayo yana ushawishi mkubwa sana duniani.
Ndio.
Wale wakifanya kitu akiendi akiendi. Ndio maana hata yule refa Msomali walimkatalia asiingie nchini kwao. Na wa FIFA hawakufanya chochote. Walisema Wakasema bwana tu kwanza FIFA wamesema wanampa ile dola 100,000 ambayo ndio ilikuwa gharama ya yeye kwenda kuchezesha yale mashindano.
Kachili tu.
Ilikuwa lazima mlipe dola 100,000, FIFA wanampa hiyo hela. Lakini alipata bahati kuna tajiri mmoja Somalia huko naye akajitokeza akatoa dola 100,000, mwingine akatoa dola 50,000. Na hapo tayari kashachukua 250, dola 250,000. Hapo nakaribia milioni 500 share na ushare huko. Alafu hapo tayari UEFA amemwita mechi ya UEFA Super Cup ya PSG na mabingwa wa Europa hawa nani hawa? Aston Villa.
Ndio.
Atachezesha yeye. UEFA Somalia.
Bwana.
UEFA ashatangaza hiyo. Kwa hiyo mwamba akashakula ulaji. Hey.
Kweli Mungu Bwana anakupitisha huku ili huku uende, yani riziki yako Mungu hawezi watu hawezi kuizuia.
kabisa
Kuna sehemu
Sasa sisi hapo sasa sisi ndio hapo tunapokuja sasa Waislamu. Kwenye Quran tumeambiwa sisi wa asan takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Na mnaweza jambo mkalichukia lakini lina heri kwenu. Ndio kama ule refa sasa. Hajaenda World Cup ambapo atakiwa apewe dola 100,000 akichezesha kombe la dunia.
Ndio.
Karudi ameshakula dola 250,000 kutoka kwa watu walioguswa. Lakini ana hela nyingine anaenda kuchukua UEFA.
Ndio.
Ndio inarudi tena, haya inaendelea mbele. Wasan tuhibu shay'an wa huwa sharrul lakum. Na mnaweza mkakipenda kitu lakini kina shari kwenu. Mungu.
Ukaipenda kombe la dunia lakini halikuwa.
Yaani kilichopo urefa Msomali bila kombe la dunia ndo kuna heri yake ilikuwa huku. Kwa sababu wakati anaenda World Cup kafika mpaka Miami. Kuingia ndani ndo wajomba wamemkatalia.
I see.
Karudi kurudi anakutana na dola 100,000 kutoka kule kwao, kuna mtu katoa. Hajakaa vizuri, kuna mtu katoa dola 50,000.
Ndio.
Dola 100,000 ni 50,000.
FIFA wakasema sisi tutampa ile dola 100,000 ambayo tulipaswa kumpa akishachezesha mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo akishakula dola 250,000. Alafu ana UEFA inamsubiri Super Cup PSG na Aston Villa.
UEFA.
Anaenda kuchezesha yule Msomali tena. Sasa ndo hapo, lakini kibinadamu hata ungekuwa wewe labda uelevu kubwa ya imani ndo unasema da, jamaa amenikatalia kwenda kuingia World Cup. Ile jambo litakuwa lina heri na mimi. Nataka uwe na imani ya juu kweli kumwamini Mungu. Bila hivyo ndo inabidi unarudi unakuwa na stress. Ila Msomali kwanza picha linaanza, alishuka airport ya Somalia akapokelewa kama shujaa.
Makofi mengi, maua mengi.
Oya, na hapo hajachezesha hata mechi moja.
Niliona ile.
Ndo watu wamempokea vile. Lakini ndo hivyo.
Aisee.
Waandamani wale Msomali tena. Jamaa vipi?
Ewana, saa 3 kamili asubuhi leo tutakuwa na kibwagizo, lakini kesho kutakuwa na kibwagizo kikali sana na kuhakikishia hilo kwa sababu kichwa cha Chisano nakiaminia sana. Tutakuwa na kibwagizo kesho kwenye anga la mbali, lakini nikutakie kheri kabisa siku ya hii leo. Kumbuka kesho nayo ni siku tutakutana tena. Mimi ni Cheo Chisano Junior alikuwepo hapa. Kwa heri.